Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Leo insha Allah taala katika darsa yetu ya mudhakiratu ta'limi lughati al-arabiyya li ghairi natiqina biha, tuko katika namudhaj ya mifano ya fi'lul amr. Fi'lul amr, na leo ndo kitendo cha mwisho, na hili ndo jadwali la mwisho ambao majadwali yote tukiyapiga hesabu yatakuwa mangapi? Tumesema 1, 2, 3, 4, 5. Umefahamu? Matano majadwali. Lakini jadwali hili la mwisho ni jadwali maalumu la fi'lu gani? Fi'lu amri peke yake. Na fi'lu amri sawa, yakhtassu bi dhamairi al-mukhatabati faqat. Fi'lu amri inahusiana na inajihusisha na nani? Inajihusisha na dhamiri ambazo ni dhamiri zenye kuzungumzishwa. Sawa? Dhamiri zenye kuzungumzishwa. Basi ndio anajihusisha nayo. Ni sifa. Ushaelewa? Hizo ndio dhamiri ambazo zahusiana na nini? Fi'lu amr. Dhamiri zenye kuzungumzishwa. Hakuna dhamiri ya lilmutakallim haingii. Wala dhamiri gani? Dhamairul ghaib haziingii, dhamiri zenye ambazo haziko katika eneo la tukio. Kwa ina maana ana wa nahnu hazifanyi nini? Haziingii katika fi'lul amr. Wala nini? Huwa, hiya, huma, likiwa ni lilmudhakkar au huma lilmuannath. Kadhalika hum na hunna, wote hawa hawaingii nini? Hawaingii katika fi'lul amr. Sawa? Tunaweza kusema hivi dhamiri hizi la tadkhulu fil fi'l amr au fi fi'l al-amr, haziingii katika fi'l al-amr. Kwa fi'l amri yahusiana na nani? Dhamirul mukhataba, dhamiri zenye kuzungumzishwa. Mupo jamaa? Tuko sawa? Antum ma'i, mko pamoja na mimi? Barakallahu fikum. Muhimu sana zingatia. Kwa jadwali letu la mwisho la kuhitimisha, nakhtim, yani bihadha, tunahitimisha kwa hili ni fi'lu amri. Ndio anasema namudhaj, mifano istimalu af'ali al-amri, kutumia vitendo vya kuamrishwa fi dhamairi al-mukhatabati, katika dhamira nini zenye kuzungumzishwa. Basi hakutaja nini? Hakutaja ana wa nahnu lilmutakallim, wala hakutaja nini huwa, hiya wa huma wa hum wa hunna, kwa sababu hazihusiani. Akaanza na anta. Anta utaka kumwambia nenda, utamwambia vipi? Akwambia idhhab, nenda. Na fi'lu amri unaitoa wapi? Hilo ndo muhimu sana nalo kuelewa. Fi'lu amri kitendo ni, tuchukueni kitendo cha fi'lu mudari, ndio tutapata nini? Katika fi'lu mudari wanasema ndio tunapata nini? Fi'lu al-amr. Katika fi'lu mudari ndio tutapata nini? Fi'lu al-amr. Fi'lu mudari ya dhahaba nini? Yadhhab. Yadhhab. Wa alaykum salam. Jamaa, kweni makini hapa, na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mbali pia wawe makini. Waweza ukachukua daftari lako ukaandika, kwa wale wanaotufuatilia kwa njia ya mbali. Kwa hiyo yadhhabu, andika katika daftari yadhhabu. Sawa? Hapa ndo tunatoa fi'lu amri jamaa. Sasa ili upate fi'lu amri wasema itie lam. Lam hii. Sawa? Hii lam ni harfu gani? Wanaita harfu nafi wa jazmin. Wa nini nyingine? Nani ajua? Harfu nafin wa jazmin wa qalbin. Hii ni herufi ya kukanusha, ni herufi ya kujazimisha, maana yake atia nini? Sukuni katika nini? Fi'l al-mudari. Kadhalika inaitwa harfu qalbi kwa sababu gani? Inabadilisha fi'l mudari kwa nini? Kwa nini? Lam yadhhab. Kwa nini? Inabadilisha fi'l mudari kwa madhi. Lam yadhhab, hakuenda. Sawa? Inabadilika ni ile fi'l mudari na kwa nini? Madhi, maana yake hakuenda, ndio inavyotafsiriwa. Sawa? Sasa hii ndo hapa tunapata nini? Tunapata fi'lu amri. Tunapata vipi sasa? Ukitia lam, lam yani lam na mim, ile lam, lam na mim, lam, lam yadhhab, tumeambiwa ni harfu jazmi, lazima huku mwisho kuna nini?
Uwe na sukuni, sio? Lam yadhhabe. Ha, fi'lu amri tunaitoa wapi hapa? Fi'lu amri sikatwambia idhhabi hapo. Kwa tunafuta nini? Tunafuta ya. Tukifuta ya itabakia vipi? Mmoja asome. Itabakia vipi? Hapa soma hapa tu, soma hapa tu. Ile neno tu. Dhahabe. Hii ndio fi'lu amri yetu sasa. Kilichobakia sisi hapa ni kuweka nini? Alif. Basi tutaweka alif. Tukiweka alif sasa, je, tutasoma idhhabe kwa kasra, sawa? Au tutasoma udhhabe kwa dhamma? Sawa, libakia kesi hiyo hapo. Kesi hiyo utaijua vipi? Kesi hiyo utaijua herufi ya tatu. Alif ya kwanza, sio? Ya pili ni nini? Herufi gani? Dha, au wengine wanaita dhal. Ya tatu ni nini? Ha. Herufi ya tatu ha ina nini? Ina haraka gani? Ina fatha. Kwa na hii itaanza na nini? Kasra. Kwa hiyo ikiwa herufi ya tatu ina fatha na kasra, herufi ya alif ya mwanzo itakuwa na nini? Itakuwa na kasra. Zingatia hilo. Herufi ya tatu ikiwa na dhamma na alif itakuwa na nini? Dhamma. Kwa ina maana vitu viwili. Herufi ya tatu ikiwa na fatha au kasra, alif itaanza na nini? Kasra. Herufi ya tatu ikiwa na dhamma, alif itaanza na nini? Dhamma. Barakallahu fikum. Kwa hapa ndio inapotoka nini? Ndio inapotoka fi'lu amrin. Wa alaykum salam. Fahimtum ya jamaa? Antum ma'i, mko pamoja na mimi? Mafuhum? Hapa ndio inapotoka nini? Fi'lu amri. Watu wengi wakoroga hapa. Na hapa ndio inapotoka fi'lu amri. Umefahamu? Ndio hapa akasema anta idh, kwa sababu hajatia shakli ndio maana nikawasomesha hivyo. Anta idhhabe, nenda wewe, fi'lu amri yake. Kwa fi'lu madhi ya huwa itakuwa nini? Dhahaba fi'lu mudari, yadhhabu fi'lu amri anta idhhabe. Sawa? Haya, anti mwanamke. Mwanamke sasa tofautiana mwanamume, itakuwa idhhabi, unaongeza nini? Ya basi. Katika hapa idhhabi, na hii kwa vile ya yafuatana nani? Ya yafuatana nini? Kasra siku zote. Kwa itakuwa idhhabi, nenda. Ya Maryam qunuti, sawa? Warka'i wasjudi. Afahamu? Ittakhidhi min albuyut. Sawa? Ndio hivyo, kwa sababu ni sifa ya kike. Idhhaba, nendeni. Hii ya nani sasa? Antuma. Lakini hapa sijui kwa nini shekhe akatofautisha antuma lilmudhakkar wa antuma lilmuannath. Naona hakuna haja, kwa sababu antuma kama tulivyoona katika dhamiri za mukhataba, antuma katika fi'lu madhi na fi'lu mudhari hazina nini? Hazina tofauti, isipokuwa katika huma tu ndio zina tofauti. Sijui kwa nini, Allahu alam, yani bihikmatihi, sijui kwa nini haiko hikma zake shekhe ametumia hivyo, lakini yote ni moja, haina haja. Sasa idhhaba antuma, nendeni. Idhhaba pia antuma ya wanawake, yote ni hivyo, nendeni. Kwa hapa iongezeka nini? Mwanamke utaongeza ya wawili, wanaume wanawake utaongeza nini? Ya jamaa utaongeza nini? Alif peke yake. Na alif inaendana na nani? Fatha. Kwa itakuwa vipi? Idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna. Allah azungumza na nani? Wawili. Nani na nani? Musa na Harun alayhi assalam. Ndio akatumia idhhaba. Umefahamu? Kwa hiyo ongeza nini? Alif. Mwanamke utaongeza ya, na ya yafuatana na nani? Kasra. Kwa idhhabi, mwanamke kumwambia quli, sawa, ishrabi, ijlisi. Umefahamu? Idribi, mpige. Wawili wanaume wanawake utaongeza alif, na alif inafuatana nani? Inafuatana nani? Fatha. Lazima hii alif itakuwa mamduda kwa sababu yaonesha ni nani? Ni antuma. Kwa idhhaba. Haya, naona haina haja kusema ni mudhakkar ni muannath, naona yote sawa. Antum, twenda antum. Antum itakuwa ni idhhabu, sawa. Katika fi'lu madhi ya antum tunasemaje? Antum, ukiwaambia mmeenda unasemaje? Antum Mmeenda fi'lu madhi. Dhahabtum, antum dhahabtum. Munaenda hivi sasa hivi?
Tadhhabuna.
Tadhhabuna. Huma je, walienda?
Tadhhaba.
Dhahaba. Kweli jamaa?
Walienda.
Hum.
Kumbe hum yadhhabuna.
Walienda. Dhahabu. Ona sasa challenge kama hiyo unaitaka. Wewe makini, hujui mtihani wa jarini. Sasa mimi mtihani wangu wasiwaambie. Naweza nikashukizia siku moja nikamwambia fungeni vitabu, hakuna kusoma leo. Leo mazoezi tu. Kwa dhahabu, walienda. Sasa kwa nini nikasema hivyo? Navuta akili zenu nyinyi, kwa sababu ile dhahabu ya hum ni sasa na nini? Antum katika nini? Fi'lu amri. Kule si ni dhahabu, huku tutaongeza nini? Alif, tutasema idhhabu. Basi hizi ni katika tuita janja janjati za kumkaribisha akili ya mwanafunzi. Si sahihi haya maneno mengine ninayozungumza, lakini yani inakaribisha akili ya mwanafunzi, kwa sababu hii idhhabu pia toka katika hii, sio uongeza nini hapo? Wau na nini na alifu, idhhabu. Lakini ile ile na wale humu ukiambia walienda utasemaje? Dhahabu. Kwa utaongeza nini? Alifu na nyuma. Sawa, isipokuwa harakati tu zitabadilika hapo, idhhabu ndio hivyo. Lakini katika fi'lu amri ni hii hii idhhab, isipokuwa antum tuongeza nini? Wau na alif bas. Mbele tuongeza wau na alif, ndio kama hivyo idhhabu, ijlisu, sawa, uktulu, ndio hivyo. Haya, nyingine ya mwisho antunna. Baada ya hizi tuna mbio tu tena kufahamisha hivi. Antunna, kuna antunna ambao nyinyi wingi wanawake, antum nyinyi wingi wanaume, antunna nyinyi wingi wanawake. Fi'lu amri yake ni nini? Idhhabna. Narejea sasa, wale hunna ilikuwa ukiwaambia walienda wanasemaje? Dhahabna, si ndivyo? Basi na hii idhhabna, basi utaongeza alif tu, idhhabna. Lakini fi'lu amri yatoka hapa hapa. Hapa si ni idhhab, hapo utaongeza nini kwa wanawake? Angalia kwenye kitabu kanaongeza nini Sheikh? Nuni. Utaongeza nuni, hii nuni. Tukuita kwa vipi? Idhhabna. Sawa, idhhabna. Nuni peke yake. Na tumesema siku zote herufi kabla ya nuni ile herufi itakuwa na nini? Sukuni, kwa bai itaingia sukuni. Kwa idhhabna ndio fi'lu amri yake. Idhhabna. Kwa tuanza kuzisoma sasa. Iqra, soma kama imekuja katika Qur'ani. Anta, we soma. Iqra'i, soma we mwanamke. Iqra, someni nyinyi wawili. Iqra, someni nyinyi wawili wakiwa wanaume wanawake. Iqra'u, someni nyinyi wanaume wingi. Iqra'na, someni nyinyi wanawake wingi. Uktub, ona kwa nini kaingia uktub? Kwa nini uktub? Kwa nini hatukusema iktab? Tumesema uktub, alif tumetia dhamma. Kwa nini? Kwa sababu herufi ya tatu ta ina nini? Ina dhamma, kwa itakuwa hivyo uktub, andika wewe mwanamume mmoja. Uktubi mwanamke, uktuba, uktuba akiwa wanaume, akiwa wanawake wawili. Na hii utajuaje hao wanawake wawili wanaume wawili? Utaangalia ile siyaki ya nini? Mazungumzo, mtiririko wa mazungumzo, akusudiwa nani? Uktubu, andikeni nyinyi wanaume wingi. Uktubna, andikeni nyinyi wanawake wingi. Isipokuwa hapa kuna vitu vingine ni shadh, vimevuja, yani vinapwekeka. Si kila fi'lu amri lazima iwe kama hivi, natoka katika fi'lu mudhari, si lazima. Kuna fi'lu amri nyingine zina nini? Zinakengeuka. Kwa sababu kuna fi'lu amri nyingine lazima fi'lu amri yake iwe ni herufi ngapi? Herufi mbili tu, ikiwemo kama hii kul, maana yake nini? Kula. Pia qul maana yake nini? Kwa qaf, sema. Na ziko nyingine. Na kuna fi'lu amri nyingine herufi yake ni ngapi? Moja tu, kama qi, qaf, maana yake min alwiqaya, jikinge. Maana fi maana yake min alwifa, alwafa, yani ile tekeleza ahadi. Fi, tekeleza ahadi. Ai, aini fi'lu amri hiyo maana yake nini? Ai, maana yake nini? Zingatia, min alwiya, zingatia. Ai, zingatia. Kwa hiyo kuna herufi, kuna fi'lu amri nyingine herufi zake ni ngapi? Mbili, kama hii kul, kula. Lakini mara nyingi fi'lu amri kama hivi nilivyofanya nini, nilivyoelezea, mara nyingi iko hivi: kul, kula, kuli, kula, kula, kula. Ona Kiswahili ni Kiarabu, kula, Kuleni. Kula, sine kuleni. Eh, naam. Kulu, kuleni nyinyi wengi. Kulu washrabu, simekuja katika Qur'an. Kuleni na munywe. Kulna, kuleni. Irji', irji', rejea wewe rejea, irji', irji', rejea. Irji'i, rejea mwanamke mmoja. Irji'a, rejea wawili. Irji'a, rejea wawili. Irji'u, rejea. Irji'na, rejea. Udkhul, ingia wewe anta. Udkhul. Kwa nini imekuwa udkhul? Ha? Kwa sababu herufi ya tatu ina nini? Ina dhamma, kwa itakuwa udkhul, ingia. Udkhuli, ingia mwanamke wewe anti. Udkhula, udkhula, wantuma, nyinyi wawili ingieni. Udkhulu, ingieni wingi wanaume. Udkhul, udkhulna, ingieni nyinyi wanawake wengi. Isma, sikiliza. Kwa nini imekuwa isma? Kwa sababu mimu ina nini? Fatha. Isma, sikiliza. Isma, sikiliza. Isma'i, mwanamke sikiliza. Ismaa, wanaume wawili au wanawake sikilizeni. Ismaa, yote sawa. Isma'u, sikilizeni. Sawa. Isma'na, wanawake wingi sikilizeni. Kwa hiyo jambo liko hivyo ndugu zangu katika imani, ayuha alahibba, ni watu wajitahidi kuhifadhi ya majadwali mangapi? Matano. Kwa hiyo tuingia kumalizia na hichi ndio Kiarabu tushakimaliza ndugu zangu. Barakallahu fikum. Haya mambo mengine ni kachumbari tu kuja ku Kiarabu kukitengeza vizuri Kiarabu chetu, kwa sababu hii bila kachumbari pia chakula hakiliki, au bila mchuzi chakula hakiliki. Tayari ruz wali tayari tuko nao, lakini bado nini? Sawa, bado mchuzi au daama, bado kitoweo au maraq, mchuzi. Kwa hiyo ukikimbia huko utaongea Kiarabu cha ajabu ajabu. Ndio huyo abdu thaqil, mja mzito. Sawa? Kwa tumalizia namudhaj, mifano fil jumal, katika sentence. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Nenda, Allah mwambia Musa alayhi salam, nenda kwa Firaun, hakika yeye tagha, amechukua mipaka. Bagha. Aambiwa nani hapo? Idhhab ni dhamiri ya nani? Eh? Anta, wewe nenda. Idhhabi, mtasema nyinyi, mimi sisemi. Idhhabi ila almadrasati ya Yumna. Ni nani huyo ambiwa? Anti, mwanamke, nenda madrasa ya Yumna. Idhhaba ila suqi ya Muhammadu wa Saidu. Ambiwa nani hapo? Antuma nani? Wanaume wanawake? Wanani? Wanaume. Kwa sababu gani? Siyaki ya maneno yaliyotajwa ni nani? Wanaume. Sawa, kwa ni antuma lilmudhakkar. Umeelewa? Nendeni sokoni ya Muhammad na Said. Ya Nailatu wa Nahlatu idhhaba ila albaiti. Ni nani hao? Eh? Antuma nani? Wana muannath ya wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaambiwa hivyo, uende katika nyumba. We Naila na Nahla, nendeni katika nyumba. Idhhabu ila buyutikum ayuha tullab. Ni nani hao? Eh? Antum, nendeni nyinyi katika majumba yenu enyi wanafunzi. Idhhabna ila buyutikunna ayatuha at-talibat, kama ilivyokuja katika Qur'an, ayatuha al-air. Kwa ina maana wakiwa ni wanaume au kiwa mwanamume utasema ayuha, wakiwa wanawake ayatuha. Sawa, utaongeza tatu, ayatuha. Kwa ambiwa nani hapo? Eh? Wanawake wengi ambao ni nani? Antunna, nendeni katika majumba yenu enyi wanawake wengi. Lakini wanafunzi wengi wanawake. Tulab ni jamu ya talib, tulabu ni wingi wa wanafunzi. Talibati ni jamu ya nani? Talibatun, mwanafunzi wa kike mmoja. Haya, uktub hadha darsa ya Ibrahimu, ambiwa nani? Anta, andika darasa hii Ibrahim. Ishrabi asira alburtuqali ya Salma, hunywa juisi ya machungwa ewe Salma. Asir ni juisi, shika neno la asir ni juisi, sawa. Kisha kuna hasir. Hasir ni nini? Eh? Mkeka ule. Asir kwa aini juisi, hasir kwa ha mkeka. Kisha kuna asid, Asidi nini? Sembe au uji wa sembe, au anaita asidatun. Sawa? Asida kwa dal, asidatun, sembe au lile dona, sawa, au uji wa sembe, asida, asidatun. Kwa hasir, asir, asidi pia wengine nasema bila hata asid au asidatun, au uji pia waingia, sawa. Ayuha, wewe ambwa nani hapa? Ishrabi anti, mwanamke mmoja. Ayuha tullabu udkhulu fil fasli, enyi wanafunzi ingieni darasani. Waambiwa nani? Antum, barakallahu fikum. Isma'i ya Zainabu anti idhhabi ila albayti. Isma'i ya Zainabu, ambiwa nani? Anti. Ndio hapo kama muitaja anti, idhhabi, na wewe nenda, anti ila albayt, katika nyumba. Wa anta ya Anwaru, kumbe nimo na mimi kwenye kitabu amenitaja mashallah, lakini jina langu mimi ni ismun la yansarif, jina langu mimi halisarifiki. Umefahamu? Kwa hiyo haina maana haliingii tanwini, ndio kwa hivyo Anwaru wa dhamma peke yake, haliingii tanwini. Na ikija munada tanwini inaondoka hata kama jina la sarifika. Muhammadun, ukitia ya unaondosha nini? Tanwini, unasema ya Muhammadu, useme tena ya Muhammadu, makosa. Ataelezea huko, ndio hizo kachumbari yenyewe zitakuja huko. Ya Anwaru, ewe Anwar, udkhul fil fasli, ingia wapi? Darasani. Na huyo shekhe alikuwa na mwanae mmoja akiitwa Anwar, naona mpaka sasa yupo, yuko hai. Allah muafikishe katika haki na mthibitishe katika haki na muongoze. Antuma Muhammadu wa Saidu, enyi wawili Muhammad na Said, ndio kashataja. Iqraa alquran alkarima, isomeni Qurani tukufu. Wa antum, na nyinyi, uktubu ad-darsa, andikeni nini? Darasa, filu amri tu. Wa antunna, na nyinyi wanawake wengi, ayatuha talibatu, enyi wanafunzi, irji'na, rejeeni, ila buyutikunna, majumbani kwenu, waacheni wanaume tu sisi. Kwa hapo ndo mwisho, natafikia hapa. Muhimu murajaa na kuandika. Chukua daftari, fanya mazoezi kwa wingi sana, andika majadwali yote matano, andika, jipime, sawa? Kwa sababu mimi mtihani wangu haujulikani lini utatoka. Mimi si NECTA, mimi sitangazi, naweza kuwashtukizia tu. Kwa hiyo tutakuja kuendelea kesho insha Allah. Jazakumullah.